Leo katika kuangalia pandashuka chungu tamu za wenzetu, tuko na mtoto huyu ambaye maisha yake tutayaangalia hapa. Angela Mondi ndiye aliyetukutanisha naye. Karibu Angela.
Anapashwa kwanza cha kumsaidia, tuanze tumtolee hii miguu iliyofanya hivi irudi hivi, angalau akipata tu magongo wala akipata vifaa vya kumsaidia hospitali anaweza akasimama, na akisimama afanye nini? Aone namna ya kusimama, lakini asisimame hivi, asimame na hivi miguu imekaa vizuri hivi. Ndivyo alivyozaliwa ndivyo alivyoendelea, ila mwaka huu ndiye alimfanyiwa hivi, alafu na ile ya mwanzo aliyomfanyia huku mgongoni kule kuziba ile shimo lile aliyozaliwa nalo. Basi.
Kila mtoto ana haki ya kulindwa, kupata malezi bora kutoka kwa wazazi, lakini kwa Proscovia hali ni tofauti.
Wazazi wake baada ya kuzaliwa walipoishi muda yeye na mume wake, baadaye mume wake akajichanganya akamwacha. Alipomwacha yule akabebana, akaanza kuanza kubebana naye, akabebana naye, akabebana yule mwanangu wa kike yule mamake akaanza, yani kila kitu ni yeye, kila kitu ni yeye. Mtoto anapashwa kwenda hospitali, mtoto anapashwa kupata huduma zozote zile, kila kitu ni yeye. Alafu ana watoto wengine wangapi wanasoma, wawili ndiye wanamtegemea mamake huyu. Alafu anapashwa kuchukua huyu mtoto. Sasa baadaye alipoona imekuwa hivyo, akaona hali imekuwa ngumu kwake. Yani kila anapokuja kwangu akituelezea tunasikia jamani, sasa sikusaidie nini? Basi baadaye ndipo alipomuona mtu akasema kwamba jamani, mimi hata ningelikuwa ninapata labda mahali pa kupata au kibarua hivi kitu kazi ile, niende nifanye kazi ili niwasaidie watoto wangu, nataka watoto wangu wasome. Huyu anaenda hospitali hela sina, nikienda hospitali wananiambia hela ni.
Familia imejikuta katika wakati mgumu wa kukidhi mahitaji muhimu ya mtoto Proscovia.
Proscovia ukiamka asubuhi sina kupiga mswaki na dawa yenyewe saa nyingine naweza nikakosa hata na hela ya kununua dawa. Namwandaa, napashwa kunywa chai, kitafunwa. Baada ya mchana tunapika chakula, tunamaliza. Alafu asubuhi hapo akiamka, uwezekano ulipokuwa ukiwepo, namfungaga Pampers. Pampers nikimfunga tangia asubuhi kufika saa ngapi, kwa sababu anajivuruta hivi, anataka atembee mpaka pale, anataka ajivuruta afike huku, akiwa anajipiga hivi chini, mkojo unamwagika kwa wingi, kama ni choo inatoka. Sasa hapo unasikia harufu inaanza kufanya nini, unapashwa umbadilishe haraka, usimalize masaa yale wanayomaliza watoto wanaofungwa Pampers. Ndio unamfungua sasa, unamfunga Pampers nyingine. Ukifunga baada ya masaa mangapi tayari imeshafanya nini? Imeshaharibika. Sasa hapo unapashwa ufanye nini? Umfungie nyingine. Yani tangia siku moja tu, yani kuwaelezea ukweli ulivyo. Siku moja unaweza kumfunga hata Pampers kama 5 au 4 5 hivyo. Saa nyingine namletea mpira hivi, anakaa kwenye mpira. Baada ya nusu saa wala saa dakika tu akitoka hapo kufika kule mkojo umeisha Mwagika. Alafu ukitoka ndani mkojo una harufu kali, unapashwa utoe haraka, uweke kule, uanze kufanya nini? Kufua. Sasa hapo baada ya kufua, ukimaliza kufua, si hapo hujamfunga, choo inatoka, mkojo unatoka, unapashwa umfanyie nini? Usafi kila saa, anawe kila saa, aoge kila saa, umsafishe kila, yani baada ya masaa, baada ya kila kitu, baada ndo unatumia. Saa ukikuja kutumia hivyo kwa muda huo, maji yanaenda kwa wingi, sabuni inatumika kwa wingi.
Kwangu mimi kama mamake mdogo nimeguswa kwa ajili ya mwanangu Proscovia. Ninachoomba kwa jamii hasa ni kwa upande sasa wa matibabu na upande wa shule, kwa sababu madaktari walisema hivi, hata kama ana changamoto ya ulemavu, lakini tunaweza tukafanya kwa 80% angalau asikae tu wa kukaa chini, anaweza tukamnyosha hiyo miguu ikarudi kwenye usawa wa kukanyaga. Hata kama amepewa magongo yaweza akaendesha akaenda mwenyewe kwa kuendesha yale magongo kuliko tu kukaa tu hivi. Kwa hiyo akasema jitahidini angalau tunyoshe miguu ya Proscovia. Kwa hiyo hilo kwangu naomba watusaidie Watanzania, hiyo miguu irudi angalau hata hiyo uwezo wa kuburuza yale magongo uwepo. Jambo la pili linaloniliza kila siku shule, anasema mama, kama inawezekana na mimi mkanibeba na mimi niende shule. Ni kweli ukikaa naye ndani haongei na mtu, yeye na bibi yake. Wakati mwingine mimi nakuwa sipo, mara nyingi nakuwa labda nimetoka, ni yeye ndani na bibi yake tu ametazamana, haongei na mtu, lakini anaongea na kila kitu, anaweza kufanya kila kitu. Anasema na mimi jamani, ningekuwa shule sasa hivi nasoma na wenzangu. Mpaka wakati mwingine machozi yanakutoka.
Yaani tulipofika shule pale tuliambiwa kwamba wanalipa tamu mara tatu. Ada hiyo kwa mara ya kwanza unalipa 520,000 na tamu ya pili unalipa 520,000 mpaka tamu hizo tatu. Lakini kwa kuwa pale akiwa anaanza kuna mahitaji mengi yanayohitajika pale waliotuambia. Walisema kwamba kuna Anaenda na vitabu, daftari, nani, uniform, viatu, kila kitu kinachoenda shuleni kwa ajili ya mtoto. Halafu kwa kuwa huyu ana changamoto, sasa pale anapaswa kubeba mapampasi, manani, matishu, yani vitu vingi vingi. Kwa kuwa anaanza, gharama inakuwa ni kubwa alivyotuambia. Inaweza nilipopiga mahesabu nikaona inawezekana kama zinaweza kuwa milioni 2.5.
Kando na hali ya Proscovia, anaiona elimu kuwa nguzo kuu ya kumkomboa na kufikia ndoto zake.
1, 2, 3.
Ni wazi kwamba bibi yake Proscovia anapambana kwa hali na mali kuhakikisha mjukuu wake anapata mahitaji ya msingi, jambo ambalo wakati mwingine humpa wakati mgumu kutokana na kukosa chanzo rasmi cha mapato. Bi Proscovia hajaachwa peke yake, jamaa ya karibu inajitahidi kujitoa kadri ya uwezo wao. Wasemavyo wahenga, shida haina mwenyewe, na kwa kutambua hilo, baadhi ya jirani nao hawako nyuma kwenye maisha ya Proscovia.
Mahitaji ya hapa na pale tunasaidiana kama majirani kuhakikisha mtoto anapata mahitaji yake ya kila siku. Japokuwa ni hivyo, maisha yetu ya Kitanzania sisi tunayafahamu. Leo huyu akikosa, huyu atapata, huyu akikosa, ndivyo tunavyoishi na mama. Na mama yake mara chache anaweza kupata hayo mahitaji, naye anaposaidia, lakini 50,000 labda kwa miezi miwili bado sio kitu. Kwa hiyo mahitaji yale ya kila siku, na kama bibi alivyoelezea, basi tunaomba Watanzania wenzetu, tunajua sisi ni wengi na tuna mioyo ya kusaidiana. Basi kwa yoyote ambaye ataguswa aweze kusaidia, at least mama aweze kurahisishiwa. Kama mzazi nina watoto, mmemuona Proscovia jinsi ambavyo maisha yake ya kila siku anayaendesha, jinsi bibi anavyojituma. Kwanza ni moyo wa upendo sana. Ukifika ukimwona bibi anafanya hivyo unasema kwa nini mimi nisifanye? Kama bibi ameweza kuacha shughuli zake, ameamua kukaa na mtoto, basi na sisi tuwe kama jamii, kama Watanzania, tuweze kumshika bibi na kumpa joto, bibi asijisikie kwamba yuko peke yake. Lakini pia hata mamake kule aliko, na yeye asijisikie upweke kwamba akikosa yeye ndio vitu haviendi. Mwanamke mwenzetu yuko anapambana.
Nikukumbushe msemo huu maarufu wa kimombo usemao, disability is not inability, yaani ulemavu si kushindwa katika yote. Na hilo linajidhihirisha kwa Proscovia ambaye anaamini ndoto yake itatimia ikiwa atapata msaada wa matibabu na ufadhili wa masomo.
Nataka kwenda hospitali, nataka wanisaidie nifanyie operation, niweze kwenda shule, nisome kama wenzangu. Nataka kuwa mwalimu mkuu.
Jambo nililonalo, nimesema kwamba anahitaji kwenda hospitali, anahitaji kwenda shule. Pale pale akimaliza kwenda kufanya hivyo, labda ninaweza nimepata msaada, ameshaenda. Kwa upande wangu mimi nilikuwa nataka, naomba au naweza nikapata kama mtaji hivi, nikapata kitu cha kuweza na mimi kuniwezesha, nikatengeneza kama vitu ambavyo haviharibiki. Sasa kuna sabuni zinazotengenezwa kama hii hapa ninayoitumia kwa ajili ya kuoshea vifaa vyake, na saa nyingine wakati nikiwa ninafua nguo zake zikiwa chafu zina nani inakata, alafu watu wananunua kwa wingi.
Angela Mondi, Hello Wikiendi.
Shukran sana Angela Mondi kwa kutueleza na kutushirikisha kuhusiana na familia ya Proscovia, bibi yake, mamdogo pamoja na jirani. Wametueleza hapo kuhusiana na hali ya mtoto wetu huyu, mtoto wa Tanzania kabisa, Proscovia mwenye umri wa miaka 7, hali alionayo, miguu yake tumeiona, lakini na hali yake ya kiafya tumeiona. Na kinachohitajika ni kushirikiana na kushikana mkono kwa pamoja kuhakikisha basi Proscovia anatimiza ndoto yake, kwanza kwa kusaidiwa msaada wa kimatibabu ambao ni 600,000 kwa ajili ya operation ya kunyoosha miguu, na pia inahitajika ada ambayo tumesikia ni kama milioni 2 Lakini 500,000 na 60,000.
Na 500,000 na 60,000. Kwa hiyo jumla tunahitaji milioni 3 kama na nusu hivi ili kukamilisha matibabu pamoja na kwenda shule. Lakini kuna ile michango midogo midogo kama sabuni.
Ndio.
Kuna wajasiriamali wanaotengeneza sabuni za maji ambazo huyu bibi yake anazihitaji. Mmesikia mahitaji yake ni makubwa sana, ni lazima kila siku afue nguo ambazo anatumia binti Proscovia, mwalimu mkuu mtarajiwa. Tunawezaje kupoteza ndoto za Proscovia na sisi tukiwa wote ni hai na tuna nguvu? Kwa nini tupoteze ndoto za binti huyu? Hapana, sisi wenyewe tunaweza kumsaidia na inawezekana. Wasiliana nasi kwa namba 0763 80 97 70, 0763 80 97 70. Tuambie, tuma ujumbe wako, utamchangia nini Proscovia? Yaani hii pesa tuliyohitaji hapa milioni 3.5 inaanza kwa 5,000, 10,000, 50,000, 100,000, na wote tunaweza tukafanikiwa kupata hiki kiasi na tusizime ndoto za Proscovia.
The Proscovia.
Unaweza ukapiga simu kutuambia utachangia kiasi gani, na unaweza ukatuma ujumbe kutuambia utachangia kiasi gani, na tutatoa namba hapa ya mchango ambao mtakuwa mnaituma kwa mama yake mdogo. Lakini ili tuweke rekodi zetu vizuri, ni lazima tujue nani alimchangia kiasi gani. Kama utakuwa tayari, ili mwisho wa siku tutakuja kuambia hapa tulifanikiwaje kumwezesha binti Proscovia.
Na mama mdogo wa Proscovia nambari yake ya simu ni 0769 29 24 82. Nairudia tena 0769 29 24 82. Kwa wale ambao labda anahofia kwamba akitoa mchango asingependa kutajwa, lakini unaweza ukatupigia simu hata usipotaja jina lako, ama ukatutumia kwamba mimi muamala wangu nawasilisha kiasi kadhaa ili tuweze kumsaidia huyu mtoto. Na kama tulivyosikia kisa hicho ni kwamba mama yake yeye yuko anaendelea kufanya kazi za ndani ili kuhakikisha anamlea na kumtunza mwanaye. Sitaki kugusa kwa upande wa baba, hayo tunayaweka kando, lakini tuangalie namna ambavyo tunaweza tukajitoa kumsaidia huyu, kwa sababu Bibi Proscovia ameonyesha upendo hali yake, ameacha familia yake huko mkoani Kagera kuhakikisha anampa upendo mjukuu wake na anamtunza. Kwa hiyo na sisi kama Watanzania kwa umoja wetu tunaweza tukafanya kitu kuhakikisha Proscovia anapata tabasamu, lakini anatimiza ndoto zake, kwa sababu anayefanya matendo mema anamkopesha Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Na kwanza, na pia kama unataka kumfariji, una neno lolote, tupigie namba 0763 80 97 70.